Mungu amenituma hapa, Mungu wa baba yetu Major One, kufanya urejesho wa nini? Wa kuwarejesha waliotekwa na vilivyotekwa. Na kichwa kidogo cha ziara yangu itakuwa ni mambo ambayo Mungu anayatumia kwenye urejesho. Tayari tushajua Mungu anataka kufanya urejesho. Sasa kuna mambo ambayo Mungu anayatumia kwenye urejesho au zana za urejesho. Mungu akitaka kurejesha anatumia zana gani? Leo nitawafundisha zana moja tu ya urejesho. Kesho nitakuwa nafundisha zana nyingine. So leo ninyi mtafundisha zana moja ya urejesho na nitaitumia jioni ya leo. Upande huu mmelala. Hapa mko sawa. Nitaitumia jioni ya leo.
Oh yes.
Kurejesha vilivyotekwa.
Oh yes.
Kuwarejesha waliotekwa.
Oh yes.
Labda kama sijaendelea unielewi. Kuna watu wametekwa kwa namna mbalimbali na kuna vitu vimetekwa kwa namna mbalimbali. Jioni ya leo tutaenda kuomba maombi ambayo hutaamini. Jumapili watu watakuwa wanapanga foleni kushuhudia vitu vilivyorejea. Uwe mmoja wapo.
I receive.
Kwani jaribu hapa. Uwe mmoja wapo.
I receive.
Uwe mmoja wapo.
I receive.
Uwe mmoja wapo.
I receive.
Wakati foleni inapangwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mtumishi wa Mungu amekuja kwa upako wa baba yake Major One, wakati anazungumza, niliporudi nyumbani nikapigiwa simu fulani. Somebody, are you ready? So kuna zana za urejesho ziko nyingi, lakini leo nitakuelekeza zana moja ya urejesho. Zana ya urejesho mojawapo inaitwa mtu. So kuna zana inaitwa mtu. So Mungu anapotaka kufanya urejesho mahali, ayeye, watu walivyolala leo. Mungu anapotaka kufanya urejesho sehemu fulani, lazima atafute mtu. So kuna watu ukiwaona maishani wamekuja sehemu, kuna wakati ukiwaona hawajaja tu kawaida, wamekuja kufanya nini? Kufanya urejesho. So kuna zana inaitwa mtu, na huyu mtu anapokuja apewi kitu kingine, anapewa kusema au neno. Ngoja niwaambieni, usijali maneno ya watu 1000 wanaokusema vibaya. Neno moja la mtu aliyetumwa kwako ili linatosha kuliko watu 1000. Hawafarijiki. Ngoja nijaribu hapa. Usijali watu wanaokusema milioni 1. Hao waende nyumbani sasa. Usiwajali watu milioni 1 wanaokusema. Neno moja la mtu aliyetumwa kuleta urejesho linakutosha kabisa. Upande, usijali watu milioni 1 wanaokusema. Neno moja la mtu aliyetumwa kufanya urejesho linakutosha kabisa maisha yako kubadilika. Mwangalie mwenzako, mwambie haijalishi umeambiwa nini siku zilizopita, leo na hata siku zijazo, ila zingatia neno hili, nani ametumwa maishani mwangu?
Power.
Neno la kuzingatia ni la yule aliyetumwa na Mungu. Kama kuna maneno milioni ya watu ambao Mungu hajawatuma, achana naye, yasikupe tabu, yasikubabaishe. Lipo neno moja la kujua Mungu amemtuma mtu, neno langu hili.
Oh yes.
Hey, kaya basa.
Hey, hey.
Namuomba Mungu alipe neno lako.
Oh yes.
Hey, hey, namuomba Jehova alipe neno lako.
I receive.
Hautabaki kama ulivyoingia hapa.
I receive.
Are you ready somebody?
We are ready, Chief Apostle Mtalemwa.
Isaya.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya sura 42 kuanzia na mstari wa 10.
Yes, tusikize vizuri.
Siku nyingi nimenyamaza kimya. Nimenyamaza, nikajizuia. Sasa nitapiga kelele.
Wait, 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 wait. Nataka kumsaidia mama mmoja hapa. Nataka kumsaidia baba fulani hapa. Nataka kumsaidia mkaka fulani hapa. Na mdada na mtoto fulani hapa. Huyu anayesema hapa, anayesema ni nani? Ni Mungu. Siku moja ndani ya nyumba ya Bwana ni zaidi ya miaka 10 ulienda disco. Kuna jambo litatokea leo. Ngoja nikusaidia, anaongea hapo ni Mungu. Mungu anasemaje? Rudia. Hebu sikiza Mungu anavyosema.
Siku nyingi nimenyamaza.
Mungu amefanyaje?
Nimenyamaza kimya.
Wale ambao wanasema Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Nimekuletea jibu, alikuwa amenyamaza. Kwa Mungu anachaguaga kwenye maisha ya mtu kujifanya hayupo. Hadi unaanza kujiuliza, hivi mimi namwabudu Mungu wa kweli? Yes! Alikuwa amenyamaza lakini sio leo. Hawaelewi. Alikuwa amenyamaza lakini sio leo. Sio leo.
Oh yes.
Kumbe Mungu Ananyamazaga. Una madeni ananyamaza. Unaonewa kazini ananyamaza. Na endelea.
Siku nyingi nimenyamaza kimya. Nimenyamaza. Nikajizuia. Sasa nitapiga kelele kama mwanamke.
Wait, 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 wait. Mungu kumbe alikuwa anatamani, kuna wakati Mungu anatamani kuingilia, lakini Biblia inasema kuna wakati anafanyaje? Anajizuia. Mungu ana time bwana. Mungu ana wakati wake. Nasema Mungu ana wakati wake mahali. Waliosema Mungu wako yuko wapi? Huyu Mungu wa Mejoni yuko wapi? Hey! Ananyamazaga. Na ngoja niwape ufunuo mmoja ambao watu wengi hawajui. Mungu hawezi kutenda mambo sehemu mpaka shetani aanze kwanza. Mungu hata kuja kutenda mambo sehemu yoyote mpaka shetani aanze. Nawaambia kuna watu naoneaga huruma. Wanapoingia sehemu inaonekana mambo yanaenda vizuri kwanza kuliko mabaya. Kuna shida hiyo sehemu. Ngoja nijaribu watu upande huu. Unapoenda kwenye jambo pakaonekana kuna heri kwanza, kuna shida. Mungu ananyamazaga kwanza. Apostle, imetoka wapi? Wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, unakumbuka? Biblia inasema nayo nchi ilikuwa nini? Ukiwa na nini? Na utupu. Neno sehemu ambapo kuna ukiwa maana yake pako quiet. Mtu ambaye ana ukiwa maana yake yuko lonely. Kuna loneliness pale. So Biblia inasema Mungu wakati anaanza kuumba, Biblia inasema dunia yote kulikuwa na ukiwa, alafu dunia ilikuwa ni tupu, alafu giza lilikuwa limetanda juu ya vilindi vya maji.
Oh yes.
So Biblia inasema cha kwanza kulikuwa na nini? Cha pili? Cha tatu? Kwenye giza Mungu yupo. So kilichotangulia kwenye kuumba dunia ilikuwa ni matendo makuu. Biblia inasema baadaye, Biblia inasemaje? Roho Mtakatifu akafanyaje? Akatuama juu ya maji. Alafu Mungu akafanyaje? Akasema. Neno akasema huku mwanzoni kwenye ukiwa alikuwa amenyamaza, kwenye utupu alikuwa amenyamaza, kwenye giza alikuwa amenyamaza, baadaye ndo akasema. Nasema hivi, hii wiki Mungu atasema.
I receive.
Hii wiki Mungu atasema kitu.
I receive.
Mguse mwenzako mwambie nina furaha kubwa. Mungu alikuwa amenyamaza juu ya jambo langu. Mungu alikuwa amekaa kimya. Wiki hii ana act. Wiki hii ananena. Wiki hii ananena. Niko tayari kusikia Mungu ananiambia nini. Niko tayari kusikia ananielekeza nini. Niko tayari kusikia ananionyesha nini. Niko tayari kusikia ananipeleka wapi. Niko tayari kusikia ananinong'oneza nini. I am ready.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi zaidi ya hayo.
Kumbe Mungu ananyamazaga kwanza. Listen, kwenye hiyo ndoa yako wanaoongea kwanza sio Mungu. Mungu anaachaga shetani na wajumbe wake waanze kwanza. Mwambie mwenzako, sasa nimeelewa. Kwenye kila baraka kabla ijaja lazima watume wajumbe wa shetani, sio Mungu. Kabla ya kwenda kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali, auanzi Kanani, unaanzia Misri. Later on ndo Mungu anamtuma mtu kunena utoke Misri uende wapi? Listen, shetani amekuletea kina Farao wengi.
Oh yes.
Ni muda wa Musa. Ni muda wa Musa. Na Mungu alipomtuma Musa alimwambia nenda uwaambie. Namna moja ya urejesho ni mtu, na mtu akija analeta neno. Tuendelee kusoma.
Siku nyingi nimenyamaza kimya. Nimenyamaza. Nikajizuia. Sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika kuzaa. Nitaugua na kutweta pamoja.
Yes.
Nitaharibu milima na vilima. Nitavikausha vyote vimeavyo. Nitaifanya mito ya maji kuwa visiwa na kuyakausha maziwa ya maji.
Yes.
Nitawaleta vipofu kwa njia wasioijua, katika mapito wasioyajua nitawaongoza. Nitafanya giza kuwa nuru mbele yao, na mahali palipopotoka kuwa pamenyoka. Haya nitayatenda, wala sitawaacha. Watarudishwa nyuma, wataaibishwa sana, hao wanaotumainia sanamu za mawe na kuziambia sanamu za madini, ninyi ndinyi miungu yetu. Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu.
Now, ngoja, ngoja, tatizo linaanza. Siku nyingi Mungu alikuwa amefanyaje? Nao wameanza kufanyaje?
Anataka kunena, amesema nitanena. Gesa, hebu gesa ananena kwa watu gani? Ni vipofu, bora wawe vipofu tu, ni viziwi. Sasa swali, watasikiaje? Kuna tatizo hapa nataka niongee kwenye kiufunuo. Kuna tatizo la Mungu anapotaka kunena, watu wengi wanakuwa kwenye mazingira kutokusikia. Matatizo yanayosumbua wengine hapa ni kwa sababu kuna kipindi Mungu anataka kuongea na wewe, haukuwa kwenye position ya kusikia. Kuna watu wengi hapa Mungu anapotaka kuongea na wewe ndio unapewa shughuli. Kuna watu wengi hapa Mungu akitaka kunena jambo, hata kuletea ndoto, siku hiyo ndipo unasema uangalie movie usiku kucha. Na unafikiri ni obi tu, kumbe shetani amekutrick. So Biblia inasema mimi nimekaa kimya. Hebu angalia, ona huyu mtu alivyo. Kama kuna mtu ambaye amefungwa, hakuna mtu aliyefungwa kama huyu. Siku zote Mungu amefanyaje? Sasa Mungu akasema ngoja niongee, anakuja kuongea, jamaa anakuja kuongea naye kiziwi. Tena Biblia inasema nitapiga kelele kwa sababu ni wakati. Biblia inasema sitawaacha. Msikie maneno haya. Sitawaacha. Ni wakati wa kuingilia kati. Now anakuja kumsaidia mtu. Biblia inasema wa kwanza akamkuta ni kipofu. Yule kipofu Biblia inasema akamuongoza katika njia. Now akafika sehemu anataka amnenee, akakuta pia kumbe tu sio kipofu, hasikii. Unatokaje kwenye hiyo situation wewe ya madeni? Hiyo hali unatokaje? Hiyo ugonjwa ambapo Mungu hata, kwa sababu Mungu hafanyi bila neno. Mungu hatumii hirizi. Hana hirizi. So problem, shetani anajua haya ni majira ya watu kupokea, hataki wasikie. Anafanya vitu vingi, aidha anawazuia kusikia. Kukuzuia kusikia kuna namna nyingi, anaweza kutoa eneo la kusikia. Mwingine ametolewa kwenye eneo leo, hayupo. Mwingine wakati nanena hapa ndo anasikia sauti namwambia nenda nje. Shetani anajua kanuni ya kwamba pamoja na kwamba Mungu anapiga kelele, hutapokea bila kusikia. So wawekee uziwi. Uziwi ni simple, usisikie. Aidha kwa kutokuwepo au kwa kukuwekea jambo la kukuchanganya. Imagine Mungu anasema sasa nimechoka, nimejizuia sana, watu wangu wameteswa muda mrefu. Haijalishi huenda ilikuwa ni miaka mingapi, mimi sijui. Watu wangu wameteswa muda mrefu, sasa nitanena. Sasa Mungu anakuja kunena. Watu wanakuja kuwanenea kwanza wamuoni. Biblia inasema no sweat, nitakushika mkono. Inasema nitakupitisha mahali. Now Mungu anataka kunena, anagundua na masikio yao hawasikii. Ona Mungu anavyoendelea complain. Rudia mstari afu endelee. Nisikilizeni kwa makini. Wala hakuna tatizo kubwa la vitu vyako. Tatizo liko hapo.
Huu ni mstari wa 18.
Hata hapa nazungumza kuna mwingine anasema nataka kuondoka. Sio kwamba umechelewa, ni yule pepo aliyetumwa ndiye anakuambia toka. Kwa sababu usiposikia unaponaje?
Mstari wa 18. Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona.
Kwa hiyo hapa anataka kuonyesha kitu lakini lazima waone. Anataka kuwasikilizisha kitu lakini lazima wafungue nini? So unagundua huyu mtu tayari ana matatizo aina mbili. Haoni na hasikii. Na Mungu anapiga kelele. Endelea.
Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumae?
Yes.
Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam. Kipofu.
Neno amani, neno amani haujaelewa. Maana yake kuna watu ambao wana matatizo mpaka wameyakubali. Wana amani nayo. Ndio hao wanaozungumzwa. Endelea.
Naam. Kipofu kama mtumishi wa Bwana? Unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi, lakini hasikii.
Now, umemsikia kiziwi? Huyu kiziwi sio kwamba masikio yake, sio kiziwi unamjua wewe. Ni kiziwi ambaye vitu vinapita lakini haviingii. Endelea.
Bwana, mstari wa 21. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa.
Wakina nani sasa? Watu gani hao? Ni wale walio vipofu na walio viziwi.
Yes.
Tunapewa sababu kwa nini hawasikii na kwa nini hawaoni. Ay. Now, kwa nini Mungu anasema hawa watu? Kwanza amesema nimechoka, nimechoka, nimenyamaza muda mrefu, watu wangu wananyanyaswa. Listen, unavyonyanyaswa Mungu anaumia. Hawa hii kanisa mmelitoa wapi upande huu?
Oh yes.
Nasema unavyonyanyaswa Mungu hapendi.
Oh yes.
Biblia inasema sasa Mungu anasema okay, nimenyamaza muda mrefu, sasa nitakuja. Mungu anakuja na mkuta mtu ni kipofu. Imagine Mungu anapiga kelele, ni wakati wa wokovu, ni wakati wa wokovu, watu wangu kuwaokoa, watu wangu kuwatetea. Anagundua mbona jamaa changamki? Haoni na sikii. Sasa Mungu anatupa jibu, why? Kwa nini haoni na kwa nini hasikii? Jibu hilo hapo, eh?
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Aha.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Ishia kwanza hapo. Why hawaoni? Ukitaka ujue kinachozungumzwa hapa, umkute mtu aliyedumbukia kwenye shimo refu. Asikii kinachoendelea juu wala haoni.
Ay, ay, ay. So simple, watu shetani anapowapelekaga wasipokee baraka ni shimoni. Hey.
Oh yes. Bring it on, son of Major One.
Biblia inasema Mungu akajiuliza kwa nini hawa watu hawasikii? Akagundua si katika ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa mwili walikuwepo, ila katika ulimwengu wa roho hawa watu kuna mahali wamepelekwa na nguvu ya giza, wamepelekwa shimoni, na ndani ya shimo huwezi kusikia wala huwezi kuona. Kwa nini? Shimoni kuna giza. Na sio tu kwamba wako kule, Biblia inasema wametekwa. Neno kutekwa kwa lugha nyepesi ni kufungwa. Imagine mtu yuko shimoni, amefungwa mikono, pengine amefungwa na mwili mzima, alafu juu kuna dhahabu. Alafu unamwambia pokea dhahabu hiyo. Anapokeaje? Mume wako huyo hapo anayekuoa, unamuonaje mume? Lakini mbaya zaidi ambayo inanisikitisha, Biblia inasema watu wangu. Kwa lugha nyingine, kwa lugha ya leo walio kanisani. Yaani kwa lugha ya leo ya haraka haraka ni watu wanaomwabudu kanisani. Haya, wako kanisani, watu wanaimba pambio, lakini Mungu anasema no, hawaimbi, wako shimoni. Unajua kusikia mtu anakuambia mimi natumika sana, natumika sana, mbona sioni kitu kinachoendelea? Unatumika wapi? Uko shimoni. Baraka hiji kule. Kwa Biblia inasema, oh, lakini kwa nini napiga kelele hawasikii? Nimetangaza ni muda wa wokovu wao hawaokolewi. Nimetangaza ni muda wa kuponywa hawaponywi. Biblia inasema lakini, rudia hiyo lakini. Unaona?
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa.
Watu hawa ambao sifa za kwanza tulishapewa ni vipofu, ni viziwi. Sasa tunaambiwa why hawasikii? Sio kwamba masikio yametobolewa. Sio kwamba masikio yamefungwa, macho yamefungwa. Tunaambiwa location walioko ndio inawafanya wawe vipofu na viziwi. Lakini rudia.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo. Wamefichwa katika magereza. Wamekuwa mawindo.
Yes.
Wala hapana aokoae. Wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha.
Now, maandiko yanatupa sababu sasa kwamba hao watu wametekwa. Lakini sio tu kama wametekwa, kuna tatizo jingine. Nimeshagundua watu kwanza ni vipofu, ni viziwi. Uziwi wao na upofu wao unatokana na nini? Ni wako shimoni. Kwa kuwa wako shimoni hawasikii kilicho juu, na kwa kuwa wako shimoni kuna giza hawaoni. Ndo tunapata kumbe ndo maana hawaoni na ndo maana hawasikii. Sasa hiyo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili linakuja. Mungu ameshagundua wametekwa, wamewekwa kwenye gereza, gereza ambalo ni shimo. Wameshagundua kwenye gereza. Tatizo la pili sasa, Mungu anatafuta yale maneno anayesema sasa nitanena. Mungu aneni mwenyewe, anamtuma mtu. Akaenda pale juu ya shimo, amtume mtu wa kusema, hayupo. Sijawahi kuona watu wenye tabu. Wewe unasema una shida, hujawahi kuona shida kama hawa watu. Shida zao unajua zilianzia wapi? Pale Mungu aliposema sitasema, nitanyamaza. Kwa Biblia inasema Mungu alinyamaza muda mrefu, na Biblia inasema Mungu akajizuia. Kipindi Mungu amejizuia na amenyamaza, wakapelekwa wapi? Walipopelekwa shimoni wakawa nini? Viziwi na wakawa nini? Vipofu. Mbaya zaidi, Mungu wakati ananena, Mungu akinena, ngweni wasaidie, tuache kiburi. Mungu akinena haneni mwenyewe, anatuma mtu. Ananena kupitia mtu. So Mungu akasema okay, nishagundua, okay. Watu wangu wako shimoni, hawasikii chochote, lakini nataka kuna mtu mmoja nitamtuma anene na kinena watoe. Biblia inasema alipoenda pale juu ya shimo hakuna mtu wa kunena. Kwa lugha nyepesi wametelekezwa. Hiyo ndo hali ambayo wengine mnayo hapa. Now tunapata grupu jingine. Kumbe Mungu alishaamuru watu wengi waokolewe, ila hakuna mtu. Mtumishi, unataka kutuambia kwamba hakuna watu? Wapo, lakini issue sio watu kuwepo, ni nani ambaye amepewa ujumbe. Inachoonyesha kwenye ile njia watu walikuwa wanapita lakini hawana neno. Mungu akasema nahitaji mtu wa kuwatoa. Rudisha mstari wa mwisho. Biblia inasema nataka kuokoa lakini hakuna. Imagine mpaka Mungu ana complain eti Mungu anaangalia mbinguni, anaangalia hapa Kilimanjaro, anaangalia hapa wilaya Hai, anasema sioni mtu. Ukimpata mtu ametumwa na Mungu kukunenea kitu, mshukuru Mungu, kachinja na mbuzi. Ita wa ndugu zenu mfanye na sherehe, kwa sababu wokovu wa Bwana uko kwenye neno lililotumwa na mtu. Ulituma neno nalo utuponya na kutuokoa katika maangamizo yote. Ndio mkono sema, ulituma neno nalo utuponya na kutuondoa katika maangamizo yetu. Kwa hiyo kuna neno ambalo takiwa kila, ndio maana Biblia inasema kitabu cha Mhubiri, ni heri kwenda mbele za Bwana kukaribia na kusikia. Kuna mtu anatoka kanisani hajasikia Mungu anasemaje. Hiyo sio ibada. Mimi Siongelee unabii hapa. Naongelea kusikia sauti ya Mungu ndani ya mahubiri, kujua Mungu anasemaje. Hata ndani ya shuhuda Mungu anasemaje. Ndani ya kwaya Mungu anasemaje. Usitoke bila kujua Mungu amesemaje leo hapa. Kwa sababu ulituma nini? Ngoja nijaribu. Ulituma nini? Nalo ufanyeje? Utuponye na kutuondoa katika maangamizo. Mungu hakuponyi kwa namna nyingine. Anatuma nini? Neno kwanza. Hapo mwanzo, na hilo neno na huyo neno, vyote vilifanyika kwa huyo. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyaje? Kilichofanyika. Mstari wa 12, huyo neno alifanyika nini? Mwili, akakaa kwetu, tukaona utukufu wa Mungu kama mwana pekee atokaye nani? Kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo kabla kitu hakijafanyika, pia sema mwanzo ni nini? Neno. Kabla ndoa haijawepo, mwanzo nini? Biashara haijafanikiwa, mwanzo nini? Mungu akupe neno lake kila leo.
I receive.
Ukiamka sikia neno.
Oh yes.
Ukilala ulipate neno.
I receive.
Ukitembea usikie neno.
I receive.
Masikio yako yafunguliwe.
I receive.
Macho yako ya roho yafungue.
I receive.
Umuone Bwana na neno lake.
I receive. I receive.
Umuone Bwana na neno lake.
I receive. I receive.
Are you blessed?
Oh yes.
Ukiwa umesimama, turudie mstari wetu wa mwisho.
Wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha.
Hey!
Mstari wa 23. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo? Atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Ni nani aliyemtoa Yakobo awe mateka, aliyemtia Israeli katika mikono ya wanyang'anyi? Si yeye Bwana, yeye tuliyemkosa, ambaye hawakutaka kwenda katika njia zake.
Asante. Now, matatizo yote alianza nini mpaka Mungu akanyamaza? Umepata jibu? Baada ya sisi kukataa kwenda katika njia zake. Kila mtu anyanyue mkono. Sema Mungu, ikiwa nimeingia kwenye mashimo ya madeni, mashimo ya magonjwa, kwenye magereza ya taabu, magereza ya vilio, kwa sababu nilishindwa kusikiza sauti yako, nilionywa lakini sikusikia, ninaomba unirehemu na kunisamehe. Hebu jiombee, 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 jiombee. Jiombee, jiombee, ujipendi, jiombee.
Firika skopraide le bahaka dia dosa praide le vandi di baya dosa.
Jiombee.
Father, I pray in the name of Jesus. Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu baba yangu Major Prophet Bushiri, ninaomba unirehemu kwa jina lako na uweza wako, mfalme amani. Mahali kokote ambako sikuisikia sauti yako ikanipelekea kuingia kwenye magereza ya madeni, magereza ya magonjwa, magereza ya mateso, magereza ya uharibifu, nimeshindwa kukusikia tena, nimeshindwa kuona neno lako.
Yes. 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 Yes.
Mfalme amani, naomba unirehemu jioni leo kupitia hii madhabahu ya ECG Kilimanjaro. Neema yako Bwana Yesu juu yangu, unirehemu mfalme amani, unitakase mfalme amani, yafungue masikio yangu, yafungue macho yangu, fungua ufahamu wangu.
Jiombee, jiombee.
In the mighty name of Jesus.
Jiombee wewe, jitamkie. Mungu, ni mahali nimekosea, kuna mahali unajua umekosea, umejiingiza kwenye tabu. Jiombee leo, Mungu anakurehemu, anatamka maisha mapya. Jiombee.
Iko sipatita ida limatia kopreheda laba parine melekete lelebia kasapra ida lebadi dosapa mereke sopra ida lebadi dosa